Bana, mambo vipi? Naitwa Moz 96. Tuko na mgeni wetu hapa, atajitambulisha anaitwa nani, anafanya nini, yeye ni nani na yuko wapi, anapatikana wapi, lakini ni moja kati ya wateja wetu ambao walikuja kutembelea katika ofisi zetu za MoPossible Studio. Unaitwa nani?
Bwana, mimi kwa majina naitwa Joshua Ngela.
Na jina lako ambalo unafahamika labda la kazi?
Ngela.
Ngela. Ndio nickname yako kwamba unaitwa Ngela.
Ndio.
Mr. Ngela, unafanya issue gani? Unashughulisha na nini?
Mimi nipo pale roundabout na change pesa za kigeni kama za Zambia na Tanzania.
Okay. Okay. Sawa.
Yaani nabadilisha fedha.
Okay, madola dola haya manini makwacha.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana hapa hela ndo zilipolala. Kwa lugha nyingine tunaweza kusema hapo ndo hela zimelala hapo.
Yaani ile ni kazi tu yani ya kufanya, ya kubadilisha fedha.
Okay. Na labda kulingana na issue unayofanya hiyo, labda changamoto gani ambazo unakutana nazo?
Changamoto ni pamoja na kidogo fedha za wenzetu hizi zina kupanda na kushuka.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo utakuta una pesa hata milioni 2 za Zambia au US ikaporomoka. Bwana unakatika vibaya.
Yaani ina maana kwa mfano labda kama tukisema milioni 2 ya upande wa Zambia, huku Tanzania inakuwa kama ni shilingi ngapi?
Hapo milioni 2 ambapo kwa matamko ya mtaani ambayo yapo, milioni 2 ya Kizambia ni kwa cha 20,000.
Okay.
Ya kwa cha 20,000 hiyo. Ukija ukichange huko, kwa saizi imeshuka sana fedha ya Zambia. Ukija ukichange huko unapata kama milioni 1 na kitu. Ila vile kuna kipindi ikipanda zaidi unapata hata milioni 4 hivyo, ni wenyewe inapanda na kushuka.
Ushaipata hasara yoyote kulingana na kazi ambayo unafanya, labda hivyo unaposema kwacha inapanda inashuka, ishai kutokea hiyo situation kwamba ukawa na hela ya kigeni nyingi alafu ika drop ile kwacha?
Yeah. Yeah.
Umepata hasara kama kiasi gani?
Bwana. Mambo yale. Sasa hiyo tu basi yani. Yaani hasara zipo.
Hasara zipo.
Zipo, ya.
Ushaifumania au kufumaniwa?
Kufumania. No, no.
Kweli huko kwenye mahusiano lakini.
Yeah, nipo kwenye mahusiano.
Okay.
Labda kufumania, labda ile kusema tu labda umempata mpenzi labda nini, nipo pale na mwamba ila sio ndani. Labda ni hivyo au simu hizi unaona kabisa.
Message unaona kabisa mazingira ambayo sielewi. Na hiyo situation unaichukuliaje labda?
Yeah. Kwa mtu unayempenda lazima ikuume. Yeah.
Isha kutokea kitu kama hicho?
Ndio.
Ukafanyaje? Na labda ulijaribu kumuuliza huyo ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano?
Bwana, nakumbuka yani. Kwanza wa kwanza kabisa huyo mpenzi wangu huyo nimwaminia kimbezi yani. Sasa nipo mambo ya mitandao, na sasa mimi nilikuwa na tabia kama alinisoma yeye mwenyewe kama wiki hivi sikuingia mtandao online ya jioni.
Online yani.
Yaani ila mchana nipo online fresh nini nini. Sasa pale kuna ka wifi fresh. Ile nikifika night mimi nilikuwa napenda tu naangalia movie home afu nalala. Sasa siku moja kumbe muone nimetimba online sasa.
Yes.
Katika kupita online kwanza tumechati chat, bado sija view hapa status. Tumechati chat naye. Kuna mpaka kama amepost kitu, ngoja niingie huko ni view. Katika kuview mwanangu.
Ukutana na chuma, unasema kula chuma hicho.
Kwanza mwanangu alivyomtililikia maneno yule mwamba. My night choice.
Yaani ndo amemposti mwamba alafu ameandika hivyo.
Hapo ameweka na kiemoji pale. Kwanza nikafikiria. After mimi pale pale. So unajua pale pale ukituma SMS kule ikienda kwake inaonyesha kabisa kwamba huyu mtu ameview hii alafu ame comment hivi.
Amemute tu yani.
Akaniuliza nini? Nikasema hamna, nilikuwa na support tu yule mtu uliyemposti. Akasema unamjua? Nikasema hamna, sio mwenyewe umeshamposti afu umeshaandika pale na maneno kabisa nimejidhihirisha mwenyewe, nimeshaona kabisa, nimeshaamini, sio mpaka nikuulize ni nani, nimeshajua. Akasema hamna bwana. Kipindi hicho yeye anasoma sasa yupo form 6. Akasema hamna bwana, huyo Hapo ndo wanamaliza maliza form 6 wanaenda chuo. Akasema hamna bwana, huyo tunasoma naye tu. Isitoshe kwanza ni shemeji yangu kwa rafiki yangu. Ah.
Shemeji amekuwa night choice.
Sasa au sio shemeji? Sasa haina noma, mimi tu nikapiga haina noma.
Huyo
Ah.
huyo alikuwa na
Sasa nikasema sasa mimi boy wako, yeye hajai ni post kwanza.
eh.
Boy wako tu hajai ni post. Huyo umempost afu umeandika na hivi au sio? Ah. Nikamute kama wiki hivi. Ah, anatumaga vi SMS kwenye nini huko kawaida. Alikuwa na namba yangu mbili, anatuma kwenye simu nyingine huko. Akituma mimi namlia bure. Ah, siku ya siku sasa na chat na mchumba mwingine, nikakosea kutuma SMS, nikatumia yeye.
Mm. Na wewe ukajika.
Ah, akasema kwa hiyo leo ndio umeamua tu nitumie hivyo. Sasa yule bibi na mwendo nilikuwa namuita maskani.
Mm.
Nikasema oya njoo. Anasema kwa hiyo yani siku zote hizo umenilia buu hivyo, leo tu ndo unaniambia njoo. Kuja mpaka hivi, kumbe SMS nimekutumia wewe. Ikabidi ndo niendelee kuchat naye hivyo hivyo, msamaha ukawa umepita kwake. Hivyo hivyo. Sasa ndio hivyo tu yani. Ah, mapenzi yanauma.
Nice, pole sana. Na huyo bado mnaendelea naye au mshazinguana tangu hiyo situation imetokea?
Huyo hadi sasa tunaendelea naye hivyo hivyo, tunadimba michezo michezo.
Ah. Mnasogeza gurudumu mbele. Sasa mnasindikizana.
Sasa mpaka mmoja hapo atakapoona sehemu yake sahihi ni hapa imefikia fresh, tunabwagana.
Alright, sawa. Pole sana kwa hicho kitu ambacho kimekukuta, lakini I hope kilikupa funzo pia, kikakuweka aware kwamba namna gani ya kuishi na huyo mtu.
Ya, mimi tu nikagundua kwamba kwenye mahusiano haya ndipo unapokuja kugundua nani wife sahihi wa kumuoa.
Mm.
Mwanzo umeona ile kusema eti unakuwa na mpenzi mmoja, ile mimi naona ni uongo.
Mm. Kwa hiyo hapo una wapenzi wangapi?
Mimi kwa saizi watatu.
Eh, watatu. Na wote una care ni ile same level au kuna mmoja amezidi?
Kuna mmoja lazima azidi.
Mm.
Ya, kama sio mmoja basi wawili.
Ana kitu gani cha ziada wewe mpaka azidi?
Hamna tu basi tu ndo moyo ulipoangukia. Ndo moyo ulipoangukia. Yaani ndio hivi nilivyo niisha choose kabisa kwamba huyu ndo wife material.
Kidogo anaelekea kwenye vile vigezo ambavyo wewe unahitaji.
Ya, tunasikilizana nini fresh. Ila na wenyewe wale wawili wale.
Mm.
Wanaona kabisa huyu boy mbona amenyoka huyu, kumbe kuna mambo yani yanazidiana, huyu nampa huyu na mwingine nampa.
Unaelewa nini kuhusu traffic light? Unaelewa nini kuhusu traffic lights?
I don't know.
Uelewi chochote. Hupendi washikaji wa aina gani?
Mimi wanafiki tu.
Mm. Yaani unafiki hao yani kivipi?
Mshikaji tu na mnafiki, yani snitch yule.
Labda snitch labda kwenye issue za mademu, issue za kazi, issue za nini?
Bora mademu, ila kwenye kazi mimi hata mwimbaji fulani hivi ameimba nani huyo Young Lunya alisema masiala leta hata kwa wife, ila kwenye kazi ndakupasua.
Mm.
Mimi kwenye kazi, yani ukileta tu masiala kwenye kazi yani usnitch hautakiwi yani mimi tunabwagana
Sawa sawa. Nice. Kuna mshikaji yote ashai kusnitch?
kwenye kazi.
Mm. Hata kwenye issue tu zingine.
Ndio yupo.
Mm, yaani alikusnitch nini na ilikuwaje?
Ni vile labda mshikaji, labda kama una mteja wako hivi nini,
Mm.
una mteja wako naye umeshamfahamisha.
Mm.
Unajua sisi kwa mambo ya kuchange change nini, sasa mwanangu wewe na mteja wangu yule hivi na hivi, la kama haupo sasa utakuta ndo unamtumia yeye mshikaji, umeona kwamba wewe mteja wangu yule amenipigia simu hivi na hivi, basi kamchenjie.
Mm. Mm. Kamchinjie.
Sasa yeye utakuta kumbe kule kule ameenda, anamwambia saizi nipigiage humu, nipigiage mimi humu.
Ah. Anakuwa kama anakuzunguka.
Sasa nipigiage. Sasa unakuja unagundua hiyo situation hiyo kidogo.
Da, inakuwa inaumiza kweli.
Inaumiza.
Sasa kwenye issue za kazi.
Alafu utakuta yeye sasa wewe utakuta sawa yule mteja ulikuwa unamminya kidogo, umeona?
Mm.
Ulikuwa unapata pata kidogo kwa 2 point. Sasa yeye anaenda kule anasema alikuwa anakupigia hivi. Mimi naona nakupigia point ngapi? Unajua point 5, yani nusu point ile.
Mm. Mm.
Anamwambia nakupigia point 5. Sasa yule naye mteja anaona mpaka kama huyu hapa kweli ndo napata kidogo, umeona eh? Unajua Anaanza kusema ah, mbona kama huyu ndo napata sasa kuliko yule mwingine. Kwa hivyo yani anakuwa amehamisha nanili uteja kutoka kwa huyu.
Yaani tayari pale anakuwa anatengeneza mazingira sasa kwamba wewe unaanza kuonekana sio mwaminifu.
Yeah, of course ndo maana anaanza kumtumia sasa yeye.
Okay, 10 mara 3 ngapi?
10 mara 3 30.
8 mara 7.
8 mara 7. Ah, mwanangu mimi kichwa changu kilishakazoea calculator. Mambo ya kuchange hela. Yaani mimi hata kahela kadogo kakija, nilikuwa nazoea calculator. Unajua calculator na yenyewe inadumaza. Ndio maana hata mashuleni utakuta ukiwa mwalimu, kisha kuwa mwalimu una wanafunzi pale, wanafunzi ukishawazoesha nini nini nini, wanakujibu haraka haraka. Sasa kuna siku utaingia darasani, utaingia kwenye topic fulani, utaanza kuwazoesha kujibu kwa calculator. Sasa utakuta hadi siku nauliza 2 mara 2, akwambia wanaanza unasema wewe hadi 2 mara 2 mnaingia kwa calculator. Ah, imetokea hizo wenyewe shuleni.
Bado hujanijibu lakini hapo.
Ndio ngombe mpaka hapa niingie calculator.
Basi ingia kwenye calculator ili unipe jibu.
Asi. Ah. Haya bwana. Umesema ni mara 7.
Yeah.
Hapo hapa nitapiga hata kichwa kisha. 62, 56.
Kichwa kichwa wakati ushaingia kwenye calculator hapo.
56.
Yaani kwenye maisha yako kwa ujumla ni kitu gani ambacho ushai kukifanya mpaka mwenyewe ukakaa ukafikiria, ukajiona hapa kweli nimezingua, ise hapa nimezingua. Ni kitu gani ushai kufanya?
Labda kutoka bana demu ambaye sio sahihi kwako.
Yaani ehe, ilikuwaje mpaka ukajiona kwamba hapa leo nimezingua,
Yaani unajua kuna demu unaona huyu mwanamke huyu, mimi siwezi hata kupita naye. Siwezi hata kutembea naye.
lakini umeshatoka naye?
Sasa siku ya siku utakuta mambo yamekubana. Anasema kwa leo tu. Sasa unatulia. Sasa dadake, mimi ndo nilipita pale. Mambo ya kidezi.
Da, ise. Labda kwa kumalizia, unatoa neno gani kwa MoPossible Studio au pia kwa watu ambao wanatutizama, unawaambia nini kuhusu MoPossible Studio?
Mwanangu, MoPossible Studio ni balaa. Yaani ni balaa. Kwanza nilikuwa sijui mimi nilizoea kuna studio fulani hivi nilikuwa naenda, siwezi nikaitaja maana kunakuwa ni uharibifu wa biashara.
Yeah.
Nilikuwa nimezoea kwenda kule nini, nipiga piga picha kama nini. Nilivyokuja kwa MoPossible Studio, kuna utofauti mkubwa sana. Mwanangu, hongereni sana. Nguvu kubwa najua mmeiweka.
Yes.
Ya, mmeiweka nguvu kubwa sana, na pia hiyo hiyo nguvu iendelee kutumika. Ya, ina watu wengine wazidi kuiona.
Labda kwa upande wako sasa, tuhamie upande wako, una nini cha kuambia watu ambao wanatutizama, labda kwa wale ambao watahitaji labda kupata idea ya kuchange pesa za kigeni, au mtu ambaye ana pesa za kigeni anaweza kupataje, labda unaweza kutaja hata mawasiliano yako.
Kwa mwenye anahitaji. Kwa mwenye anahitaji mawasiliano hiyo naweza kaweka hapo.
Yes.
Ya, sifuri, okay, 07 49 75 79 54.
Taja tu namba zako za simu.
Hizo ndo namba zangu. Joshua Ngela. Yeah.
Ngela, Ngela.
Yeah.
Alright. Basi nipende kushukuru wewe mtazamaji kwa kutazama MoPossible TV. Nilikuwa na Mr. Ngela hapa ambaye ni mmoja kati ya wateja wetu ambao wamefanya vizuri, walikuja katika ofisi zetu za MoPossible Studio. Na sisi tuna kawaida mteja akifika katika ofisi zetu akipiga picha kuanzia za 50,000 kwenda juu, basi tunakuwa tunafanya interview kama hii hapa, na yeye anajitambulisha, anapiga story mbili tatu ili aweze kutambulika na yeye na kulingana na issue ambazo anazifanya ili akaweze kufanya nini kwa worldwide. Basi nashukuru kwa time yako, big time sana.
Nimeagiza pizza sani muda wa kubai tipitam, tunafumbaga macho ka blind mayang, wakitaka kupali wafoji ID.